Why we dedicate jobs and business, eh?
Sababu tunatia wakfu kazi na biashara.
It's because most of our jobs are spiritually attacked.
Kazi zetu nyingi zimekumbana na zile vita vya kiroho.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
That's why we dedicate our jobs and
Business.
Businesses.
so that God may protect your job, may protect your business.
Mungu akalinde kazi zetu, alinde mpaka biashara zetu.
For you to succeed in your job, in your career, and in your business, you must be a good manager.
Kafaulu katika biashara, lazima uwe bwenyenye ambao ana akili sana.
You must be a good,
Manager.
Manager.
good,
Manager.
Manager.
good,
Manager.
Manager.
good.
Manager.
Manager.
Now, let's go to Luke chapter 16.
Luke chapter 16, verse 1. Jesus told his disciples, there was a rich man whose manager was accused of wasting his possessions.
Now, this is a rich man, okay?
Sasa huyu ni mtu tajiri,
And this rich man has a manager, okay?
na huyu mtu tajiri ana mkurugenzi wake.
And this manager is wasting
His possessions.
the possessions of the rich man.
Yes.
The manager is an employee, okay?
Yule mkurugenzi ni yule ambaye ameandikwa kazi.
So the rich man is a businessman,
Sasa tajiri ni mwanabiashara, ndio.
okay? Then he has employed a manager.
Sasa amemwandika yule mkurugenzi.
Now, the manager is wasting
Sasa mkurugenzi anapoteza
the possession of the rich man.
yani ile mali ya yule mtu tajiri.
And the rich man heard about it, how he's destroying his possession.
Alafu yule mtu tajiri akasikia jinsi anavyoharibu zile mali, na akaamua
And he decided, now I'm going to sack you.
sasa naenda kumfuta kazi.
Can you account my property here? Can you account my possession?
Hebu elezea kuhusu mali yangu, yani mali yangu jinsi ilivyo.
Can you account for my business?
Je, unaweza elezea kuhusu biashara zangu vile zinapaswa kuwa?
Because what you are doing is wrong.
Kile unafanya ni hakiko sawa.
I'm removing you unless you prove otherwise.
Sasa nakuondoa mpaka udhibitishe kwamba hautafanya.
And because he was a shrewd manager,
Kwa sababu alikuwa yule mkurugenzi ambao alikuwa hafanyi kazi vizuri.
ni mjanja.
Mkurugenzi ambaye alikuwa ni mjanja, samahani.
He was a shrewd manager.
Alikuwa mkurugenzi ambaye alikuwa ni mjanja,
So he called him in and asked, what is this I hear about you? Give an account of your management, because you cannot be manager any longer. The manager said to himself,
You cannot be a manager any longer.
any longer, longer.
hawezi kuwa mkurugenzi tena.
Why people lose jobs?
Kwa nini watu wanapoteza kazi?
It's because they are a shrewd people.
Sababu ni watu wajanja.
So you need to be a good manager. Even if you are an office messenger, be a good manager of your office.
Yaani kuwa mkurugenzi mzuri katika ofisi yako hiyo.
If you are a general manager,
Kama unakuwa ule mkurugenzi mkuu,
or if you are running your business, be a good manager. If you are running your family, be a good manager.
kama unaendesha familia yako, kuwa mkurugenzi mzuri.
Now, God cannot give you what you cannot manage.
Mungu hawezi kupatia kile kitu ambacho huwezi kutunza.
God cannot entrust you what you cannot manage.
Yaani Mungu hawezi kukuamini na kitu ambacho huwezi kukitunza.
Even if you can't manage a wife, God will not give you a wife.
Hata kama pia huwezi kumtunza ule mke, Mungu hawezi kupatia mke. Ndio.
If you can't manage a wife,
Kama huwezi kumtunza ule mke, hautapata mmoja.
you will never get one. They'll be coming and going away.
Watakuwa wanakuja wakikimbia, wanakutizama.
They look at you, they say, hapa kuna kitu.
Say here, there is nothing here.
That's why people, imekauka. That's why people are not married.
Mbona watu,
If you are a woman and you are not a good manager,
wewe ni mke na wewe si mkurugenzi, hamna mume utapata.
no husband. Hakuna.
You'll never get one.
No husband. There's nobody who wants a poor manager,
Kuna mtu anataka mkurugenzi ambaye ni maskini, yaani yule mjanja, mkurugenzi mjanja.
a shrewd manager. People want progress and prosperity.
Tunataka maendeleo na kuna
People who can take them the next level.
tunataka kupeleka
Not people who are retrogressive.
Yes.
watu ambao wanakufanya unarudi nyuma, sio watu kama hao.
You must be a good manager to own anything on earth.
Kwa sababu
God can only entrust you if you are a good manager.
Mungu atakuamini tu kama utakuwa mkurugenzi yule mzuri.
Why you don't have money? Because you cannot manage money.
So God cannot give you money that you cannot manage.
Mungu hawezi kupatia pesa ambazo wewe huwezi kuzitunza na kuziweka vizuri.
Hey.
Hey.
There are people here, if they are given a million today, a million, a million today, after 1 week, they'll be negative.
Kuna mtu akipewa milioni leo, yani milioni tu mtu akipewa, baada ya juma moja watakuwa yani hawana, wako na sufuri sana.
Poor managers.
Yani wale ambao hawajui kutunza hata hela zao.
Even in the church, the church is full of poor managers.
Kanisa limejaa wakurugenzi ambao ni wajanja,
Congregation of poor managers.
umati la wakurugenzi ambao hawaelewi chochote.
Even Jesus said, even Paul said to Timothy,
Hata Yesu alisema, Paulo akamwambia Timotheo,
in 1 Timothy chapter 3, verse 5.
Timotheo wa kwanza,
1 Timothy 3 verse 5. If anyone does not know how to manage his own family,
If you don't know how to manage your own wife, your own children, your own husband, don't expect to have one.
kama huwezi jua jinsi ya kuongoza watoto wako, hujui kuwaongoza, hata mume wako hujui kumuongoza. Sasa usitarajie kuwa na mmoja.
Can you repeat again?
if anyone does not know how to manage his own family,
If you do not know how to manage your own family,
Hujui jinsi ya kuongoza familia yako.
how can he take care of God's church?
how can you take care of God's business, of God's job, of God's career,
Je, utatunza vipi biashara ya Mwenyezi Mungu? Kazi ya Mungu, taaluma ya Mwenyezi
Yes.
of God's tender?
Mungu.
How can you take care of God's property in Jesus' name?
Utalinda vipi mali ya Mungu kwa jina la Yesu?
How?
Kivipi? Utalinda vipi?
You must be a good manager, not a shrewd manager.
Lazima uwe kiongozi mzuri. Sio yule mjanja, kiongozi mjanja.
One who can take care of his family.
Ni mtu ambaye anaweza chunga na kuongoza familia yake.
That is a test.
Hiyo ni majaribu tu unapewa.
If you can't stay with a wife or with a husband, eh?
Kama uwezekana mke ama mume.
So even if you are given what, you cannot stay with it.
Ukipewa nini? Hawezekana hicho kitu.
What proves is your ability to manage your own family.
Kile kinadhibitisha ule uwezo wako kuongoza familia
Yes.
Manage.
yako.
Be a manager.
Kuwa yule mkurugenzi.
Be a manager. If you are here and you can't manage by this service today,
Kama uko hapa huwezi ongoza na hii leo.
Yes.
that spirit of management
Yes.
Yes.
is coming upon you in Jesus' name.
Amen.
Amen.
May you be great in Jesus' name.